Karibu Tuzo Online.
Ni kila siku walikuwa na malengo ya mazungumzo, ndio maana walikuwa wanarudia kile kile. Mfano, unamtoa Kagere unasema mzee, unakwenda kumchukua tena Kagere mwingine ile version mpya. Ushafahamu vizuri eh? Yaani kwamba toa Kagere mzee huyo, afu unaenda kumchukua Kagere mwingine version mpya. Yaani tofauti kama huyu ni mpya tu, ule wa zamani, lakini umri ule ule, kasi ile ile, matumizi ni yale yale. Kwa uwezo kufikia malengo hayo, kwa sababu wakati wewe ukishakuwa unaleta ushindani, kumbuka na wengine nao unawastua kwamba sasa hivi wameongezeka washindani, sio Mamelodi peke yake, kuna Simba jamani, kwa nao wanajipanga pia hapa. Kwa mtu akisikia leo Al Ahly na Simba, hayo mechi ya kawaida kama unavyodhania yeye mwanzo, inakuwa ni mechi kweli. Na ndio maana uliona Al Ahly alivyokuja hapa siku ya kwanza, alivyokuja hapa mechi na Simba ile, kuja mpaka na mapipa hapa. Hajakuja vile Al Ahly, hajakuja vile siku moja. Waligundua kwamba tunakwenda kucheza mechi kweli, si ndio? Na kweli uliona mechi ilivyokuwa. Kwa lazima sasa watakiwa kuna nyakati pia muangalie namna gani, yani mmetoka wapi na mnakwenda wapi. Lazima uangalie project yako kwamba sasa okay, tumetoka hapa tumefika hapa. Sasa hapa tuanzishe project hapa. Project hii lengo nini? Ni kuwa labda mabingwa Afrika. Je, kwa watu tuliokuwa nao watatusaidia, hatusaidii? Tutoe hawa, tuondoke. Kuna wakati project inaweza ikakwambia, unavyoona mfano hivi project inaweza kukwambia, napata mfano mmoja tu wa Yanga au chwafai. Kuna wakati inaweza kafika hivyo kwamba project kabisa ukaambia bwana, tunataka ubingwa Afrika hapa, Aucho tusubiri. Lakini yeye vipi kwa jicho la kawaida? Aucho. Ana akili kweli ya kumwacha Aucho saizi hapa? Lakini ndio project inakwambia hivyo. Kwa sababu gani? Ni project sababu malengo ni kwenda kwa bingwa Afrika, maana sio kwa msimu mmoja, msimu miwili, ni misimu minne mbele. Kwa je, mpaka 2028 huyo Aucho utakuwa naye? Maana haupo naye. Sasa kwa nini usichukue mtu ambaye aje hapa ile mpya, kijana mwenye nguvu, mwenye kasi, apambane mpaka ikifika na 28 hiyo kwamba kashakuwa amekamilika. Kwa hiyo nafikiri hazikuwa taratibu za kitaalamu, zilikuwa ni taratibu za kipropaganda. Ndio maana wamekuwa kila siku wanarudia katika njia ile ile ambayo walioanzia.
Momo, kuna story kwamba ili vuguvugu linaendelea la Simba, kuna wachezaji tayari wameshapewa thank you na wameambiwa watafute vilabu kwenye dirisha dogo watu kwa sehemu ya Simba. Lakini story nyingine mtee, bilioni 7 zilizoingia kutokea kwenye African Football ndizo ambazo zinaenda zimeleta pia mgogoro. Kuna watu wanasema walilipa fedha kwenye engo ya usajili na vibali vya wachezaji, kwa hiyo wanahitaji hela yao irudi. Hizi story ni za kweli, na kama sio za kweli, nini una comment juu ya hili?
Sio hicho nilichokwambia Ali, yani maana yake iko vipi? Unapokuwa mfano yani swali hilo ni sawa inaendana na nilichokwambia. Yani mfano lengo mimi nataka labda niwe muuza chipsi, yani nifungue biashara ya chipsi, si ndio? Chipsi kubwa nifungue. Lakini una msingi, una sehemu na nini. Kwa utaanza tu kufanya biashara ndogo ndogo hizi kujitafuta tafuta, si ndio? Lakini inapofika pindi ukapata sasa msingi wenyewe, kodi umepata ya kufungua biashara ya chipsi, usipokuwa na utaratibu mzuri pale ulipo, utarudi ulipotoka au utabaki vile vile, utakuwa kama Baraka vile. Wewe kila siku tu chips mayai mishikaki, aweki kidari hata kidogo yani. Yaani uko vile vile tu. Ehe. Maana yake iko vipi? Unavoanza utaratibu hali. Utaratibu unavoanza wa klabu kuitoa sehemu fulani kuipeleka sehemu fulani, si ndio? Lengo klabu yetu iwe klabu namba 1 au iwe klabu kubwa barani Afrika, si ndio? Si ndio hivyo manake? Manake hautaweza kuanza kama unavyoanza wale walivyokuwa wenzio. Lazima utaanza kwa tabu tabu. Kwa utachukua hata wazee nini, yani mradi tu upate timu yako kweli. Na kweli Mungu anakujalia unatoka pale ulipo pale mpaka kuna sehemu utafika. Kwa ile sehemu ukifika, manake pale upofika pale umefika kutokana na mbinu ambayo ilikuwa nzuri, njia ambayo ni ya ovyo ovyo. Sasa pale upofikia pale unatakiwa pale uanze sasa pap, kwamba unaanza sasa project ya kisasa, si ndio, ya kimaendeleo. Manake ni kuanza kwenye management kule, unaweka mipango sawa, benchi la ufundi, mpaka kwenye kamati yako, yani unabadilisha mfumo wote mzima.
Ushafahamu mzuri? Kwa timu inakuwa ya kisasa zaidi. Kwa maana yake pale upofikia pale kwanza inakuwa ni ngumu kurudi tena ulipotoka. Na inakuwa rahisi kwenda unapotaka kwenda. Lakini ukiwa kuna hatua umefika afu bado unaishi katika mfumo wa kizamani, ndio hayo unayoyaona. Oh, mimi nimetoa hela yangu kusajili lakini sikurudishiwa. Yaani haya ni mambo ya Kiswahili ambayo itakiwa yaanze wakati yanaanza huko. Sasa hivi kwa jinsi ipofikia Simba, haya mambo sio yani yasiwepo. Yaani mfano leo hii Simba nakuta ati kuna mashabiki leo hii mpaka mle wengine ukahisi ni viongozi jua. Hivi unalijua hilo? Yaani mlengeza ukakaa hivyo ukahisi kama ni viongozi nao. Maki wanaongea mlengine unaona kabisa yani nao wanaita press nini? Mpaka akia Mungu nakwambia nao wanaita press nao wanazungumza nao pia wanasema kabisa tunawaonya wachezaji. Tunawaonya kabisa. Tunawaambia wachezaji wasipojituma waeleze kama kuna shida watuambie sisi, tuambie viongozi. Hebu jifikirie kweli. Mambo hayo ndio nilikuwa nachelesha Yanga zamani. Kwamba kila mtu naye akitoa si mzee Magoma, si mzee nani, akisema jambo na Yanga kweli mambo eti jengo linatikisika. Unasema mzuri eh? Sasa kwa ilipofikia Simba mpaka kuwa club namba 1, kuwa top 10 kwenye barani Afrika, kufika robo finali, kuingia mpaka kwenye Super League, maana yake ni klabu ishakuwa imesonga mbele sana. Kusonga mbele sio kwenye pitch tu shehe, kusonga mbele mpaka nje ya pichi. Sio, umeelewa vizuri? Yaani maendeleo sio ndani tu shehe, mpaka nje. Wewe kusema jamani, mke wangu jamani, nyimbo nini hivyo, lakini mimi ndani na enjoy jamani. Watu wanaona kichaa bana wewe. Watu wanaona ya nje wana enjoy bana wewe, unapata taabu tu. Watu wanaona nje wewe una enjoy bana wewe. Una kichaa bana wewe, tutoe ndazimu wako hapo. Watu wanakuona chizi. Lakini watu wanatakiwa waone kwanza kuanzia nje na ndio taamini ndani kweli huyu mtu ana starehe. Hasa wewe eti unataka utengeneze kwenye pitch tu ndio watu waone burudani. Afu ukiwa huko nje huko ndani kwenyewe huko ni vurugu mechi. Haiwezi kukubalika. Lazima wabadilike. Lazima ifike pindi yani management system ya Simba ibadilike. Shabiki awe shabiki, mchezaji mchezaji, benchi la ufundi benchi la ufundi, management management. Ndio maana nakupa mfano mmoja mimi. Sababu unajua anasema kila kutaka kutoa mfano kina mfano wake. Leo hii Yanga, kila aliyokopo Yanga unaona kazi yake. Leo hii Yanga utaiona kazi ya Ally Kamwe. Mpaka ule aliwatani si yule kazi yake unaiona. Rivadinho kazi yake unaiona. Engineer kazi yake unaiona. Wachezaji kazi yao unaiona. Gamondi, ndio maana sasa hivi Yanga kila mtu unakuta kila sehemu kigusa. Yaani unaweza kuwaelezea. Ukija kwa wachezaji nasema yes kuna quality tunaiona. Kwa benchi la fundi Gamondi mwalimu. Anaongopa. Ukija kwenye yani si masuala ya diktwa Yanga bana diktwa zao sasa hivi jamani si sio vizuri. Maana yake kwamba utaratibu umewekwa mzuri. Na sasa hivi Yanga ile Yanga ya zamani kwamba sasa hivi mpaka nani ule nani sijui nani ule mzee Utopolo naye katoa jina imekuta Yanga na Utopolo. Pwa! Sasa hivi hakuna. Si ndio? Ndio maana Yanga akapigwa tatu juzi hapa. Mba kimya. Ulisikia hapo tatu kama ulisikia tatu. Tabu football. Watu hao mudi zao watu ndio na mpango wao ile ile ya kazi kama kawaida. Lakini zamani zile tatu zile ungesikia saizi yani. Ushakuwa mzuri. Kwa sababu lazima football ina utaratibu wake. Lazima ifike pindi kwanza muangalie mpofikia ni hatua gani na nini kifanyike. Lakini mkitaka eti uishi yaani ukapange Masaki afu uishi kama maisha Kimblati, watakuita mwizi huko. Babu yako eti ni tena eti huko Masaki tena afu utakuishi huko Mburahati. Kigoma nini naambiwa tena Rusharo nini Masaki. Rusharo Masaki kweli Kigoma. Ah jamani watu watakuita mwizi ndio watakuita, lazima kuita polisi wakutoa. Lazima kubaliane kwamba niko Masaki niishi Masaki. Sasa Simba walitoka Mburahati wamefika level ya Masaki. Lakini bado wanayawaza maisha Mburahati. Ndio tabia yake hiyo. Ndio maana anakuta kila mtu. Kwa sababu mimi Mimi binafsi nisikitika sana kuona ile, yani ile kuona ile jana ile baada ya ile kauli ya mashabiki hey, eti wachezaji wamekaa na viongozi wa mara clip zinapeleka ono eti fulani inakuja fulani inatengenezwa. Nikaona kumbe hii pressure inaingia sasa. Hii ni mbaya sana kwenye mpira. Mchezaji ukishamruhusu aanze, yani umchanganye baina yeye na mshabiki, inamtoa katika mchezo. Ndio maana moja ya sifa ya mshabiki kwenda kiwanjani ni kumpa hope tu mchezaji, yani kumrudisha katika mchezo. Ukimzomea tu mchezaji umemtoa. Kwa hiyo kuona ile sifa ya ili mfano hivi labda Ulaya ile kutoka katika mchezo, sio kutoka kuzomea ubu, umeona ile hii maana yake nini? Kwa kutoka katika nini? Sasa jifikirie huku nje si shwari. Mashabiki wanaisema timu yao. Wanatoka wengine wanaongea maneno ya shombo. Mpaka mtu afika mimi anasema kwamba leo Simba tunamtegemea Kibu Denis. Kibu Denis. Umeona, hebu jifikirie wanasema hivyo. Afu wewe unakubali ile pressure sasa ile ya nje ile iende kwenye ile pale unajenga na kubomoa pale. Pale paka unabomoa maana yake sasa ule mfano kama leo hii sasa Kibu akisikia kama Kibu Denis, yeye anachukuliaje? Kwa hiyo inampunguzia hata ile kupambana pia ile. Sio kila mtu anaweza akananiliu akaweza ku control pressure ya nini, hicho kitu kiwezekani. Kwa lazima muda mwingine natakiwa ni kama viongozi mnatakiwa mambo yenu, yani mambo yenu ya baina nyinyi na wachezaji mnadili nao nyinyi tu. Yaani sio tena vikao mapicha amekaa hivi mmezungumza ni haya.
Wakati wa usajili, msimu wakati unaanza, wachezaji ambao walikuwa wamewasajili wanaonekana kuwa na CV kubwa sana, kina Fabrice Ngoma, kina Malone, kina Onana na vikaa vitu vingi sana. Ukitazama ile game ya kwanza ambayo alicheza na nadhani ilikuwa na Power Dynamo, walionekana kudeliver vizuri. Sasa kama performance imeshuka, sio ile, ni Simba anachukua wachezaji ambao wameshatumika sana ndo wanakuja Simba, au ndio pressure ambayo inafanya wasideliver kile ambacho tulikuwa tunaambiwa?
Unajua ukiwa mfano unataka kuanza mfano kuitengeneza timu yako, unataka kuanza kuitengeneza timu yako kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, unaruhusiwa kuchukua mchezaji wa aina yoyote ile, ili mradi mwenye profile nzuri, ili mradi akuondoe sehemu fulani akupeleke sehemu fulani, si ndio? Lakini ukishafika hiyo sehemu pale inaitwa sasa ni ku maintain pale. Ku maintain sasa natakiwa sasa uendane na nyakati uliopo. Huku mwanzo, kutoka mwanzo kwenda pala pengine panahitaji yani kuchukua hata mtu mwenye miaka 36, 38, muhimu tu yani akusaidia kwa msimu mmoja, misimu miwili, baada hapo unaachana naye. Lakini ikishakuwa sasa ni jambo ambalo sasa ushapata sifa ya kuwa mshindani, maana yake unahitaji ile jambo li maintain kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu lazima uhakikishe unapata wachezaji ambao wataweza kudili na ile hali. Sio, unaelewa vizuri? Yaani nikupe mfano mmoja. Sasa hivi sio mchezaji wa Simba sasa hivi kufikia, sio klabu ya kusajili. Sio Simba tu, hata Yanga napoona. Sio Yanga, hata Azam, kwa sababu sasa hivi nchi yetu ishakuwa tayari ni shindani katika mashindano ya kimataifa. Maana shindani maana yake unapokuwa una tabia ya kufika robo finali, kufika group stage mpaka mnafika finali ya shirikisho, maana nyinyi ni washindani katika mashindano ya Afrika. Kuna ushindani na kuna kuwa bingwa mtetezi, vitu tofauti. Sisi hivi ni washindani. Kwa kushakuwa mshindani lazima ujiandae katika hali ya ushindani pia. La sivyo utakuwa mshindani alafu ujiandae kishindani. Sasa ukitegemea kusajili wachezaji ambao wenye profile, yani mfano mtu ambaye yani unaangalia CV leo hii eti Liverpool au Man United wakamchukua mchezaji kwa sababu kacheza Real Madrid, Bayern, Juve, City. Je, ana umri gani? Makiweza ukaangalia hivyo vitu sasa. Sawa, katoka kacheza AS Vita miaka mingapi? 5. Alikuwa miaka mingapi AS Vita wakati anacheza? 18. 5 23. Kaondoka kaenda wapi? Saa nyingine Raja. Kakaa misimu mingapi? 5. Kwa miaka mingapi mpaka anaondoka? 28.
Katoka Raja kaenda wapi? Unaangalia hapo. Je, kwa mahitaji yangu mimi ninayohitaji, kwa malengo yangu mimi ninayotaka mimi, huyu mchezaji ataweza kunifikisha pale ninapopataka? Ushaelewa mzuri? Ila kwa mwanzo niliposema inawezekana temporary nachukua kwamba namchukua kwa muda, anitoe sehemu fulani anipeleke sehemu fulani kwa muda. Lakini kuna hatua ukishafika hapo haihitaji muda tena. Inahitaji kitu ambacho ni project ya muda mrefu. Ni project ambayo itimize malengo yako ambayo uliojiwekea. Kwa hiyo unaposajili sasa majina ambayo tayari yashafanya, yani yashafanikiwa kwa ilipotoka na yametumika kwa muda mrefu, yatakupa kile ambacho, yani yatakupa kile ambacho ulichotaraji, lakini sio 100% kama unavyotaka. Ushaba mzuri. Kwa hiyo utaona tu ni mchezaji mzuri, anajua mpira, ana experience nzuri, ila sio vile ambavyo wewe unavyotaka. Hakutumikie vile ambavyo wewe unavyotaka. Tofauti na ukiamua kusajili wachezaji kutokana na ile age ambayo ya project yako unayotaka. Ushafahamu vizuri? Kwa kuna nyakati mnaweza mkasajili hadi mfike malengo fulani, alafu mkishafika malengo sasa pale inatakiwa mwanze project sasa maalum kwa ajili ya kutaka kupata kitu fulani. Ushafahamu vizuri? Sasa lakini mkiwa mnakwenda vile vile tu kwamba kama mnaanza, ndio mwisho wa siku ndio haya ambayo unayaona. Unajikuta mnachaji 30 wote hawafai kwa project mpya. Sio vizuri? Wakati ilipaswa katika 30 labda muwe na watano ndio wapishe, waingie watano. Lakini wewe mkuta sasa mkiamua haya jamani, haya tuanzeni project, timu nzima haifai. Kwa nini? Kwa sababu mlishindwa kugundua kuna kipindi ilitakiwa mchukue wasogeze, alafu kuna kipindi sio wasogeze tena, muandae project kwa ajili ya malengo yenu ambayo mnajiwekea. Sababu nani asiyefahamu malengo ya Simba ilikuwa ni nusu finali, si ndio? Lakini je, ile nusu finali walikuwa wanaiwekea malengo? Waliiwekea malengo au ni nusu finali ya propaganda? Maana kuna ile nusu finali kwa kuwa labda mwenzio, unajua kuna ile mimi nitakuwa tajiri kwa kuwa mtaani kwenu hamna anayefanya kazi. Sasa peke yako ndio unafanya kazi wewe. Unajua ile mimi nitakuwa tajiri wewe. Na watu kweli wana jamaa kweli huyu. Sababu bosi peke yako ndio unafanya kazi, unaamka asubuhi na kwenda nini. Kumbe akitokea mtu mwingine sasa ambaye naye anafanya kazi sangine kama wewe, watu wana mbona huja hatuoni dalili yako ya utajiri hapa? Unaanza kujikataa sasa. Watu wanaona jamaa mzushi muongo huyu, ana lolote. Kwa maana yake ni nini? Maana yake kwamba wakati unataka malengo fulani, kwamba lengo tuwe mabingwa, sababu alikuwa ni maneno ya Mo Dewji. Baada ya miaka 5 Simba iwe bingwa Afrika, si ndio? Akaanza project yake ile ya kutoa bilioni 2 ya kusajili. Akachukua kina Kagere wale. Wale ilikuwa ni temporary tu kwa sababu kutokana na age zao kina Pascal Wawa wale. Shona wale ni temporary sababu wale age zao kwa shafanye ishakwenda. Sasa wakati wale wamewachukua wale kwa ajili ya kuwatoa sehemu fulani kuwapeleka sehemu fulani. Na kweli walifanikiwa. Waliwatoa pale walipotoka wakapeleka katika level fulani ambayo Simba ikawa sasa Simba inatambulika kimataifa, si ndio? Ikawa ukisikia Simba na Al Ahly unasikia raha kwenda kuiangalia. Pale sasa inatakiwa wangeanza project maalum kwa ajili ya malengo ni kuwa mabingwa Afrika.